Mpira umekwisha. Simba ni mabingwa wa kombe hili la shirikisho kwa kuifunga timu hii ya Namungo mabao 2-1. Wachezaji wawili wa timu ya Namungo wanamfuata pale mwamuzi kuongea mawili matatu, anambia vipi wewe? Sasa muda wote huu ulikuwepo kusawazisha, lakini naona kama vile haoni sababu tu. Mwalimu Kashasha.
Asante sana Jesse John. Pambano hili la Azam Federation Sports Cup ambalo ni pambano la tano baada ya kurejea mwaka 2015 2016, na limeendelea mpaka sasa bila kusimama ama bila kuhairishwa, na Simba akiwa ni kwa mara ya pili sasa anafanikiwa kuchukua ubingwa huu baada ya kufanya vile 2016 2017 pale Jamhuri Stadium mjini Dodoma akiwafunga bao 2-1 kama jinsi ambavyo amefanya leo kwa Namungo. Kocha wa wakati ule Joseph Omog, wafungaji wa mabao ya wakati ule Frederick Blagnon alikuwa anatoka Afrika Magharibi, na bao la pili akifunga Shiza Ramadhani Kichuya kwa penalty, na bao la mbao moja lilifungwa na Ndaki Robert ama Robert Ndaki ambaye kwa sasa ameteremka rasmi daraja jana kutoka Premier League anakwenda daraja la kwanza First Division League, mwanzilishi wa mbao, na mpaka jana ameteremka nayo. Kwa ujumla ilikuwa ni pambano zuri, tumesema mengi toka awali. Uhudhuriaji wa watazamaji ni wa kiwango cha juu mno. Tathmini kama itafanywa, basi TFF nafikiri wanaweza, kama ni shani ama kama ni zawadi, basi wamefanya kazi ya ziada watu wa Sumbawanga hapa kwa kuhakikisha wanaitikia vema heshima hii ya kupewa fainali ya tano ya kombe la Azam, na wamekuja kwa wingi na mipango yote kwa ujumla wake, tangia kwenye usimamizi, uuzaji wa tiketi, mipango ya kiwanjani, huduma ya kwanza, magari ya kusafisha wagonjwa, pamoja na huduma nyingine muhimu, ikiwa ni pamoja na maboresho ya ukarabati wa uwanja ambao umefanyika mapema kabisa kabla wajaja. Hali ya hewa imekuwa rafiki, kama ingenyesha mvua kidogo tu, kwa vyote vile uwanja huu ungekuwa si rafiki sana, tusingeona burudani kama ambayo tungeona leo. Lakini kwa ujumla Azam Federation Cup imekuwa ni mafanikio. Tunachoweza kujifunza ni kwa namna ambavyo shirikisho limekuwa likihamisha hamisha ama kurotate mashindano haya kutoka kiwanja kimoja kwenda kiwanja kingine. Ni jambo jema, linavuta hamasa, lakini pia linaleta hamasa na kuwafanya watu waweze kubadilisha mitazamo ama attitude ama mindset. 2016, 15, 16 Jamhuri anani National Stadium ambayo ni Mkapa sasa, 16 17 Jamhuri Stadium Dodoma, 17 18 Amri Abeid Kaluta Arusha, 18 19 Ilulu Stadium Lindi, na leo Nelson Mandela Sumbawanga. Ni rotation nzuri kwa mustakabali na afya ya soka la Tanzania. Kwako Jesse John.
Asante sana mwalimu Toje Alex Kashasha. Julio Alberto Tarantini Pereira anaonyesha kidole na kwamba huyu pacha wako huyu. Wakati huo unacheza na nani beki pale? Wakati nakumbuka wanamkaba Majidu Musisi pale, anakwenda kunywa maji alafu anachukua ile maji anayokunywa nayo unayanywa. Nakumbuka hiyo.
Yes, acha mambo.
Tarantini Pereira Julio beki mahiri sana Simba enzi hizo. Nimekuona sana ukicheza mpira kazi kazi, wakakuita Mrema. Unazungumziaje pambano ile dakika 45 za kwanza za pili imekuja Simba mabingwa?
Niseme game ilikuwa nzuri, nafikiri Jesse John amini Sheikh Kashasha ameeleza kuhusu soka, game kwa kweli ilikuwa nzuri sana. Lakini niseme wamepeana vipindi. First half ilikuwa ya Simba, second half imekuwa ya Namungo. Na hii nilishasema toka mwanzo na kutoa tahadhari. Simba tayari walishapata ubingwa. Lakini pamoja kwamba walikuwa wanahitaji kupata tunasema caps, kofia nyingine. Of course wameipata, lakini hawakucheza katika kile kiwango bora kama ambavyo Simba ameonekana inatakiwa kucheza. Lakini kwa sababu gani? Tayari walishakuwa wanacheza kwa kurelax kutokana na ubingwa ambao wameupata. So far wamefanikiwa kupata ubingwa kutokana na jitihada za wachezaji. Umeweza kuona second half, tusifiche. Tunasema Nyerere alikuwa na kauli yake ya Kizanaki, wanasema nyamubizabiza uborere kelele kelembora, yani anayeficha malazi kilio kinamfichua. Maana yake nini? Maana yake kwamba Simba walionekana wamechoka kwenye second half. That's why NAMUNGO waliweza kudominate game kwa kiwango kikubwa sana, lakini kwa sababu walishapata ushindi na NAMUNGO hawakufanya mipango endelevu ya kuweza kupata goli, that's why umeona SIMBA wamemaliza mapema ushindi wa goli 2-1 ambao waliupata toka first half.
Julio, pengine pichi inawezekana kwa kidogo imesumbua kwa wachezaji wa timu zote mbili, tungeona udambu mwingi leo.
Ya, hilo ni kweli kwa sababu pitch unajua imetengenezwa kwa muda mfupi kuja kuleta burudani hii hapa, na TFF kama nilivyokuambia mwanzo wamefanya jambo zuri kuwafurahisha wananchi wa Sumbawanga, kwa sababu na wao ni Watanzania ambao wanataka kuziona hizi timu, lakini kwa sababu kiwanja kimetengenezwa kwa muda mfupi, hata hivyo tunatakiwa tuwapongeze na kuwapa shukrani nyingi kwa hilo walilolifanya. Lakini vile vile kiwanja si sababu sana, kwa sababu ligi ya Tanzania ina viwanja vibovu kuliko hichi. Na unaweza kuona kuna uwanja kama Shamri Abedi kwa nje unauona mzuri, lakini ndani sio mzuri, lakini Maji Maji Songea, lakini viwanja hivyo vyote wanakwenda wanacheza. Kwa hiyo kiwanja ni tatizo, lakini kwa viwanja vya Tanzania ni desturi yetu kuvitumia hivyo. Kwa hiyo hii ni funzo kwa watu ambao wanashughulikia hivyo viwanja vitengenezwe vizuri, ili wawape nafasi nzuri ya kucheza wachezaji pamoja na watazamaji wapate burudani, kwa sababu mpira ni mchezo wa kuentertain watu. Sasa kama hawawe entertained haifurahishi kusema kweli.
Mwisho kabisa, Julio Alberto Tarantini Pereira, hizi timu zinakwenda kushiriki kimataifa hivi sasa, kombe la shirikisho barani Afrika na ligi ya mabingwa, unazungumziaje kwa pande zote mbili?
Ya, niliongea na mwenyekiti wa NAMUNGO kabla ya pambano. Nimemwambia kwanza unastahili sifa. Timu kutoka daraja la kwanza straight imekwenda kumaliza nafasi ya 4 katika Premier League, sio kitu cha mchezo. Bado wamekuja kucheza fainali ya Azam Confederation Cup, bado sio kitu cha masiala. Lakini hao hao wanakuja tena kucheza ngao ya hisani ya ufunguzi wa ligi kuu.